Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora hujasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana nchini baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kutoa kauli ambayo kiukweli imekuwa gumzo kubwa sana kutoka jamii. Hii ni baada ya kuzungumza kusema kwamba ametoa onyo kwa wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba wamekuwa wakimchafua, kumuita Diamond Platnumz ya kwamba ana roho mbaya, wengine wakimuita Diamond ya kwamba ana tabia mbaya kwa wanawake ambao anakuwa nao. Lakini pia Diamond Platnumz bana amekutwa na tuhuma nyingi sana kwa baadhi ya hao ambao wamekuwa wakimshutumu kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanajisikia sana hivi sasa. Ukweli ni kwamba Diamond wamepanga kumchafua na ndio maana amekuwa kila siku wakimzungumzia vibaya kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa siku ya jana bwana Diamond amevunja ukimya na kuanza kuwazungumzia wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo bwana mkubwa Mwijaku, lakini wengine wengi sana ambao wamekuwa wakiungana kutengeneza mazingira ya kumzungumzia vibaya bwana mkubwa Diamond Platnumz, lengo na nia kumchafua, kwa maana kwamba kumshusha kwenye industry ya muziki, kwa maana kwamba tokea mwaka 2009 bwana mkubwa Diamond amekuwa wa moto kwelikweli tokea ameachia ngoma inayojulikana kwa jina la Kamwambie, na aliingia kwenye industry ya muziki rasmi mwaka huu 2009, na mpaka hivi sasa bwana ndugu yetu Diamond amekuwa ni tishio, kwa maana kwamba kila ngoma ambayo anakuwa anaachia inakuwa hiti baraka. Kwa hiyo watu wametengeneza mazingira ya kutaka kumshusha bwana mkubwa Diamond, kuanza kumtengenezea mazingira ya kumchafua kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba endorsement zote ambazo ameingia bwana mkubwa Diamond zimeona kwamba Diamond amejawa na roho mbaya, lakini ionekane kwamba Diamond sio mtu ambaye anapenda mafanikio kwa wenzie na mambo mengi sana ambayo wameyatengeneza kutengeneza mazingira ya kumchafua bwana mkubwa Diamond. Na yeye mwenyewe alizungumza kusema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamepanga kutengeneza mazingira ya kutafuta video clips za bwana mkubwa Diamond ambazo anakuwa na wanawake zake ili kuzisambaza kwa mitandao ya kijamii, lengo na nia kumpoteza bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba kuna tume ambayo imeundwa ili kumchafua bwana mkubwa Diamond kila siku ili aweze kupotea kwenye mitandao ya kijamii na kwenye industry ya muziki kwa ujumla, kwa maana kwamba hizi kazi ambazo amekuwa akizifanya watu wengi sana wanataka Diamond apotee. Sasa Diamond bana kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story siku ya jana bana alifunguka kitu ambacho kiukweli kimezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii kwa kusema ya kwamba nasikia kuna watu ambao wamekuwa wakinichafua kila siku. Sasa ni kitu ambacho najiuliza ni kwamba watu wengi sana ambao wamekuwa wakinichafua kwa mitandao ya kijamii, nikiwaza swala la kufungua kesi najiuliza kwamba nitafungua kesi kwa watu wangapi, kwa sababu kila mtu amekuwa akinizungumzia vibaya. Lakini sishangai kwa maana kwamba mti wenye matunda siku zote huwa unapigwa mawe, lakini kwa hili itafikia wakati sasa nitachoka na nitaanza kuwatafuta mmoja mmoja. Sio kama nashindwa, kwa maana kwamba nina uwezo wa kusimama na mwanasheria wangu kutengeneza mazingira ya kuwashtaki wale wote ambao wamekuwa wakinichafua na kunizungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Ifikie wakati sasa mstop hiki ambacho mnakifanya, kwa sababu maisha yangu bana yamekuwa hivi sasa kama vile yanaendeshwa kwa trending, kwa maana kwamba kila mtu amekuwa akinizungumzia mimi. Nakubali kwamba ni superstar, lakini hata kama ni superstar isifikie wakati ya kwamba kila mtu anazungumza kila ambacho anajisikia kuhusu mimi. Hiyo ni kauli ambayo Diamond ameizungumza na kufikia mbali kusema kwamba atasimama na mwanasheria wake kutafuta mmoja mmoja juu ya wale ambao wamekuwa wakimtukana vibaya na kumchafua kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba amekuwa akipoteza baadhi ya endorsement, amekuwa akipoteza matangazo, lakini pia baadhi ya makampuni pia yameanza kutengeneza mazingira kama vile ya kumpiga warning bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba kama atashindwa kuwasimamisha hawa ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, basi hayo makampuni yatasitisha kufanya naye kazi bwana mkubwa Diamond. Ndio maana amefikia hatua kuzungumza kauli kama hiyo, kusema kwamba ataanza na mmoja mmoja kutengeneza mazingira ya kuanza kumshtaki. Kumbuke kwamba hivi sasa bana wasanii wakubwa pamoja na watu mashuhuri hapa nchini Tanzania wamekuwa wakiwachukulia hatua wale wote ambao wamekuwa wakiwazungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii. Na hata siku ya juzi bana tuliona bwana mkubwa Masudi Kipanya bana alimchukulia hatua bwana mkubwa Mwijaku ambaye kufikia hatua kutengeneza mazingira ya kusema kwamba amemchafua kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba makampuni ambayo alikuwa anafanya kazi na bwana mkubwa Masudi Kipanya akawa amesitisha kampeni yake ya kufanya kazi na Masudi Kipanya. Hii ni kutokana na hiko tu ambacho kimeonekana kwamba ndugu yetu Mwijaku alimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba anafanya biashara haramu. Ni kitu ambacho kiukweli kilimchafua sana Masudi Kipanya mpaka kufikia hatua na yeye kusimamisha wakili wake ili waweze kumshtaki bwana mkubwa Mwijaku kama atashindwa kutoa maelezo mazuri ambayo kutoa uthibitisho wa hizo biashara haramu ambazo anazifanya bwana mkubwa Masudi Kipanya, basi inatakiwa bwana mkubwa Mwijaku amlipe Masudi Kipanya faini ya shilingi bilioni 5, kiasi kwamba sidhani kama bwana mkubwa Mwijaku anaweza akazilipa kwa ndugu yetu Masudi Kipanya. Kwa hiyo Diamond naye likewise ameamua sasa kuamua kufanya hiko ambacho nimekwambia hapo mpenzi wa Bio Media kwamba Anaamini anajua kwamba kuna watu wengi ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya sana kwa mitandao ya kijamii, lakini kitu ambacho amethibitisha ni kwamba ataanza na wale wakubwa wakubwa ambao wamekuwa wakifuatiliwa na watu, ili wale ambapo watakapokuwa wameshikwa vizuri na kubanwa kutengenezwa mazingira ya kupigwa faini kubwa, basi hata hao wengine wadogo nao pia wataogopa kumzungumzia bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza Diamond, kiukweli watu wengi sana wamekuwa wakizungumza vibaya kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba Diamond anapo kama atafanya kitu cha namna hii, sidhani kama anaweza kumpata mtu, kwa sababu ni watu wengi sana ambao wamekuwa wakimzungumzia bwana mkubwa Diamond. Sasa ni heri tu angeendelea kufanya maisha yake kutowasikiliza hao, kwa sababu unapompa mtu nafasi ya kumsikiliza ndipo hapo ambapo anatengeneza mazingira ya kukuzungumzia kile ambacho anajisikia. Kwa sababu kipindi fulani hivi Diamond bana alikuwa amefunga masikio, kwa maana kwamba licha ya kuwa amekuwa akizungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki, lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye kama vile hasikii nini ambacho kinaendelea. Bora Diamond angeendelea kubaki hivi hivi. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Diamond ni kitu kizuri, kwa sababu watu wamezidi bwana kumtengenezea mazingira ya kumchafua Diamond kila siku. Kuna kipindi Diamond hazungumzi chochote, lakini kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond ana roho mbaya kama nilivyokuambia hapo. Diamond amejawa na chuki, Diamond hapendi kuona wasanii wengine wakifanikiwa, Diamond anatamani kujiona kwamba yeye ndo anafanikiwa kila siku. Lakini pia Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanatumia nguvu za kishirikina sijui kusimama hapo alipo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamond bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wananyanyasa sana wanawake kwa ajili ya umaarufu aliokuwa nao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimetengenezwa kumchafua bwana mkubwa Diamond. Ukweli ni kwamba hiki ambacho anakifanya ni kitu kizuri sana na inatakiwa aadabishwe wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamemuunga mkono bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho amekizungumza juu ya wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwenye mitandao hiyo ya kijamii, kufikia hatua kumdhalilisha mpaka kufikia hatua ya kwamba baadhi ya makampuni yameanza kumuita Diamond kumpa onyo kwamba kama wataendelea kumzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, basi hayo makampuni huenda yakasitisha huduma kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond ni wakala wa haya makampuni mengi sana ikiwemo Airtel, ikiwemo Coca-Cola, Pepsi na makampuni mengi sana ambayo amekuwa akifanya kazi na bwana mkubwa Diamond yametengeneza mazingira kama hayo kwa kitu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii mpaka Diamond kufikia hatua kuzungumza maneno kama hayo ambayo yamezua gumzo kubwa sana na taharuki kwenye mitandao hiyo ya kijamii bana. Unadhani kwamba hiki ambacho Diamond amekizungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, kwa hiki ambacho amekuwa akikipitia kwa baadhi ya mashabiki pamoja na watu wake wa karibu ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, unahisi kwamba ni kweli hawa watu watastop hiki kitu ambacho amekuwa akimfanyia bwana mkubwa Diamond au watakipuuza? Kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu ambaye akiongea lakini amekuwa hatekelezi. Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku hao ambao wanamzungumzia Diamond watasimama kumzungumzia, au unaweza ka drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku Diamond atastop muziki juu hiki ambacho amekuwa kikitrend kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba atakuwa amechoka kuzungumzia vibaya. Ukidrop your comment hapo chini tutakutana na video. Hope mmeenjoy tufikia. Vile vile tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali kali zaidi ambazo kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.